Soka letu kivyetu vyetu ndiyo kauli ambayo inaendesha ligi kuu ya Tanzania ikiwa na maajabu yake makubwa sana, ikilinganiwa kwamba ligi kuu katika raundi ya tatu imekamilika kwa michezo ambayo imechezwa na uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiandika historia nyingine kwa mchezaji Mugalu ambaye ameweza kufunga goli lake la kwanza katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania na kumfanya kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao katika mchezo wao wa kwanza wamekuwa wakifanya vitu vikubwa, na yeye anaingia katika kitabu hiko katika mchezo wa kwanza anafunga goli lake la kwanza ikiwa dakika 82 katika ushindi wa Simba wa magoli 4-0 dhidi ya Biashara United kutoka mkoani Mara. Lakini kubwa ambalo nataka kulizungumzia katika video hii ni kuhusiana na mchezaji Luis Miquissone huyu kutoka pale Msumbiji, anayekipiga ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ameshindwa kuifikia rekodi ya mchezaji Ibrahim Ajibu Kadabra ambaye aliifanya Septemba 16 mwaka 2018, wakati huo akicheza ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo aliweza kutoa assist katika magoli matatu na kufunga goli moja, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania dhidi ya Stand United uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, zamani uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na rekodi hiyo ambayo Miquissone leo ameifanya katika mchezo dhidi ya Biashara ni baada ya kutoa assist katika magoli matatu yaliyofungwa katika mchezo wa hivi leo, ikiwa ni magoli mawili ya Clatous Chama pamoja na lile goli ambalo amelifunga mchezaji Meddie Kagere. Lakini vile vile Miquissone huyu anajaribu kuifikia rekodi ambayo aliiweka Ibrahim Ajibu baada ya kutoa asisti tatu, ambapo wakati huo alikuwa ni dhidi ya Andrew Vincent ambaye alifunga goli la tatu, lakini vile vile Deus Kaseke alifunga goli la nne, lakini vile vile alitoa asisti nyingine kwa Pape Shishimbi ambaye alifunga goli la tatu, na baadaye Shishimbi huyo huyo akamtengenezea nafasi Ibrahim Ajibu na yeye kuweza kufunga goli katika ushindi wa magoli 4-3 dhidi ya Stand United, mchezo ambao ulikuwa ni wa kuvuta ni kuvuti katika uwanja wa Mkapa wakati huo, ikiwa ni Septemba 16 mwaka 2018. Huyo ni Luis Miquissone katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United, akiwa ni kiungo bora na ni kiungo ambaye anafanya vizuri kwa msimu wa pili huu Tanzania, akiwatumikia Simba Sports Club. Endelea kufuatilia Bongo Touch ili uweze kupata story kama hizi na baadhi ya rekodi ambazo zinaendelea kuandikwa na kuvunjwa katika ligi yetu ya Tanzania. Simba anafikisha alama 7 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, nyuma ya Azam FC mwenye alama 9 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ni Bongo Touch na hii ni BT Sports na JJ.